Mi ni mtu wa weed.
Wewe ni mtu wa weed. Hey, sawa, wacha tusiendelee hapo hivyo.
Ni vile ona, unajua ni vile mi najua depth inakuja na experience, so kuna zile vitu naweza ongelea na depth, zile nazi understand poa kama hizo unajua.
Legalize.
At this point.
But unajua we at least weed, we unasema ni mtu wa weed, we weed inakuwakia poa. But kuna watu, yani it doesn't work the same to people.
Okay.
Mwingine anaitumia kidogo kidogo, brain imeenda vibaya.
I think hao ni watu mix hizo, so juu wale watu wote na smoke, mi nilianza kusmoke 98. I know older people.
That means in high school.
Before high school, listen.
Before high school, how did you get it?
Si kwani ilikuwa kila mtu, kwani siku hizi watu wanatoa wapi? Utakosaje kupata ukitaka?
Sai kila mtu ni kichwa mbaya. People get it easily.
Kuna vitu mob nilifanya vitu worse than kusmoke weed.
What's up, guys, and welcome to The Art Scene, a show where we feature top industry players in the film industry. My name is Cheptoek Boyo, and with me I have a big, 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 big actor. His name is Robert Agengo. He's an actor and a casting director. Welcome to the show, Robert.
Asante sana, nashukuru.
Karibu, karibu sana.
Safi sana.
Kitambo sana.
Siku mob.
Mwiki mwisho. Tulikuwa napita hapo vyo kwako with my ex kabla tuende huko kwa reri.
Na nakumbuka hizo siku poa sana.
Hizo siku hapana.
Siku tu fulani fulani ziko na tu vibe zao.
Eish, hizo siku 10 years.
10. 10, eh?
10, 12 hapo.
Hiyo nilihama mwiki, mi niliingia huko 207, nikahama 209.
207, 28. Yeah.
Nilihama no 2013 nilikaa.
Ah, ulikaa. I think the same time pia.
Yeah.
Ah, okay.
Nyi mlitoka before.
Yeah, yes. Ah, yeah.
Nakumbuka.
Tulitoka by 209. 209.
Kwa sababu hizo siku za kuingia huko.
Hizo siku za tuliomoka.
Najua tu. Na starlet fulani. Anyway.
Hiyo starlet ni story ingine.
Siseme sana.
Ay, wacha tuzime hiyo story. Sasa Roba, give us a short background about yourself, where you grew up, the school you went to.
So nili grow up Kibera. Huko ndo nilijikuta, though sidhani kama nilizaliwa huko, but mahali tu najua nilizaliwa Ngara Park Road, but na sijui alikuwa anaishi wapi before, but nili grow up Kibera mpaka nikuwe 17. Nikahama vile tu nilianza kuact 04 05, nikahama. Nikaanza, nilisoma high school shule inaitwa, hiyo time ilikuwa inaitwa Ngelani Agricultural High School.
Hey.
Saizi
Mafarmers.
imagine si mafarmers. In fact mi nilifanya computer.
Si mafama. Ah, hey.
But sijui kwa nini ilikuwa inaitwa hivyo, but siku hizi inaitwa the Ngelani School nafikiria, kitu kaa hiyo. Anyway, yeah, alafu sikuenda college, mi nilijua, yeah, nilikam auditions theater nini set books.
High school straight kwa hii kazi ya cinema.
Nilijua either niende kuact ama niende kwa army.
Why army? Ni nini about hii army that attracted you the most?
Nilikuwa tu na hiyo vibe, niko napenda mazoezi, vitu kama hizo. So alafu nilikuwa scout for forever kutoka nikuwe primary mpaka, alafu I was always a leader.
High school.
So tulikuwa tunaendaga especially kumarch ya Moi huko Uhuru Park.
Girl Guides.
Tunaenda tuna march, alafu tunaenda State House tunakula. So tukiwa kwa hizo march, hizo march past, nikiona hao makarao vile wako smart wakifanya hizo, ilikuwa inaitwa trooping of the color.
Yes.
Nilikuwa natamani sana kwa, especially for hizo, inaitwaje, hizo troop, hizo marching.
So I'd kuwa join them.
But anyway, nilikuwa physical tu na ni kitu ingine naweza fanya. Juu mi nilijua mi sitaki kusoma. Like sitaki kusoma education.
Aha. Hutaki kuendeleza maneno class.
No, I read a lot, but sitaki kusoma education. Like sitaki kuenda ati kusoma ati kustudy.
Hutaki kuwa kwa system.
Exactly, yeah.
Aha.
I do my own things my way.
Okay. Nice. It worked out at least.
Well, yeah.
Or it is working out.
Well, I was, well, you know, Si ati niko na end game ati nataka iishe hivi. Me, I'm just living because ni life tu. Yeah, mi najua nataka kuact. It doesn't have to turn out this way or that way. I'll be acting even kama niko na tu space kwa nyumba yangu peke yake. That's where I'll be acting.
Wow.
Yeah.
Passion. Passion is what pushes you. Okay. Now, you are also a boxer. Are you still boxing? Yeah.
Na box, but sasa hata niko na consider kama nitafight, nitaenda ni fight this year, but naendaga mazoezi, yeah, so sijaiacha mazoezi. Yeah.
So under which belt?
No, boxing hakunanga belts, kuna tu ma category za weight class.
Oh yeah, okay. Which weight class are you?
Yeah. Nikicheza nilikuwa middleweight. Na hiyo ni 20 what? Ilikuwa 20, 2014 ama hapo. Ndio nilicheza mwisho. So unaona, lakini nimekuwa nikitrain all through. I've just sijaenda kwa ring tena.
So e weight classes, it depends with how heavy you are, si ndio? So saa hii we unaona unaweza kuwa
Imagine hata nimereduce sasa kutoka hiyo time. Nilikuwa mzito.
Ah.
Sasa niko 69, so niko chini kidogo.
Kuna, ebu give me the weight classes.
Kuna kutoka, okay, wacha nianze chini. Light, kuna featherweight, lightweight, middleweight,
And heavyweight.
light, and heavyweight. But hapo kwa hizo kuna cruiser, kuna light heavy, mid, unaelewa vitu kama hizo. So
Me, I think we uko lightweight.
sahi 69 niko, wacha nione, niko middleweight, light middle ama middleweight hapo. Kitu kaa hiyo.
Hey, pia wewe you are a karaoke singer. Nakumbuka ukinitumia post hapo hivyo kwa WhatsApp. When did you, a host, yes, but you have to be a singer to host.
Not a singer, a host. No.
You don't have to be a singer to host.
No, why? Why?
Mi naonanga Sanaipei Tande was a singer, she hosted.
Yeah, because just because she's a musician, but it doesn't mean that because she hosted, because she's a singer, now every host has to be like, no.
Me, I knew you were a very good singer.
Well, I don't even, well, I'm musical, but for you don't have to be a singer to be a host. You just need to know how to entertain people, to keep them there. They're the ones coming to sing. Then you need to keep them there and you sell the beers. Me, I knew my work when I nilipata hiyo job kwa club ni kuuza pombe. So watu wakikuja niwaweke hapo mpaka saa zangu zifike. Najua ikifika saa 6 kawa wako hapa, nimetengeneza do fulani. So yeah, I sell for them.
Nice.
Yeah, that's the underlining, yeah.
Okay.
Yeah, but otherwise unaweza jua kuimba, but ukikuja kuimba imba hapo utaboa watu na hao ndio wamekuja karaoke. Wata hujakuja kuimba imba au umekuja kwa host wafurahi, wana need kuenjoy hiyo night, alafu wa spend do mob, make do.
Yes. But sasa karaoke nyingi, me being one of people without voices, tukienda kuimba huko, karaoke is for bad singers. Sindio?
Well, anybody, just if you want to have fun,
It was intended for normal people's voice.
to express yourself,
Yes. But sasa tunafika hapo hivyo, people with extraordinary voice wanaweka kompe.
wanaweka kompe.
And then sasa sisi tukiingia hapo tunapata hiyo mabooing, manini, you're like, ai, sikuwahi kam yako though.
Azi okay, basi huko ikam karaoke yangu ingekaa mungeona. Yeah. Mi nilikuwa na awards za best singers na worst singer, una understand? Alafu kila mtu anakuwa cheered on and hakuna like everybody, hakuna, nilikuwa na make sure every singer akimaliza kuimba wanapigiwa makofi, it doesn't matter. So
Ah, that would have been nice.
yeah, ilikuwa fun and that's why they are always full and for whatever, for that period straight sikuwahi kosa kuwa na full house.
Nice. Now, you have been in professional theater for a very long time. Alliance Française, umefanya a lot of plays.
Yeah.
What lured you to professional theater?
Yeah, when I started acting in high school, I knew I was an artist then. When tukisoma hizi set books, hata nikisoma part zangu kwa class, wa students wana enjoy, or like ilikuwa kaa show. So I was, na ilikuwa inanipea kit feeling tu fulani. So I started being active kwa drama, hivyo hivyo, na nilikuwa na those kwa watu wengine ndo walikuwa wanapata certificates, but nilikuwa na feel hata watu walikuwa like ilikuwa hiyo vibe ilikuwa strong.
It was in you.
Yeah, ilikuwa strong sana. So I think ni kitu tu nili have kufollow. It's just a path that I had to follow. Yeah. Because
From Mali to Corner, which and Corner was actually a boxing show. Was you being a boxer a major contributor in you getting the role, ama how did it go for you to get that particular role?
yes. Yeah, even being called for that audition, it's because huyo casting director alijua mi box. Yeah, ndio kaniita wale maactors who box, and then we went for auditions, and then that's how it started.
Ikaingia tu hivyo. How was it working on that set? Because apparently that was the best set to be in on local production as a TV series.
I've been better. Let's see, on local, let's see.
Ni kama mlikuwa masonko hapo hivyo.
No, well, really ilikuwa blown out of proportion pia kidogo. Unajua ilikuwa tu kawaida. People are being paid at the end of the month and you see, we are shooting at the studio, so unajua ukikuwa na salary kuna comfort fulani tu kidogo, maybe uko sure utalipa rent, kuna pesa ya bia mbili, whatever, unaona? So maybe watu waliona ni kama most of the time kama saizi saile wasanii kama uko job, most of the other artists wako kazi. Sita, like saizi wasanii wengi sana wako job.
Yeah, pia corona effects, Jobs zinaanza kukam.
Yeah, exactly. Even before, even saile kuna jobs, saile wale wako job, we ukiwa job, ukikaa hapo usifikirie wengine watu ukosa job 2 years.
Yeah.
Like sijui kwa nini, but especially for actors, you don't get roles all the time. Una need ku earn from royalties na vitu kama hizo, na hizo ndio hiyo system ndio hatuna.
Okay.
Yeah.
You were picked in a lot of international productions. Hiyo kama Kidnapped, The Boy Who Harnessed the Wind. What do you think is the main reason they pick you as a person? Comparing to local, you made it fast internationally kabla hao watu wa local waanze kusema roba roba roba.
That's true. That's true.
Sinema za majuu zilikupick.
Wewe unajua hivyo kwa sababu umeona hiyo journey, but unajua iko hivi, I was always, when I was learning the craft, I knew I was learning.
Yes.
Una understand? Nilikuwa najua sijui kuna vitu nilikuwa najua nilikuwa najaribu kupata roles kwa hizi plays nini, naona na kazi kwa sababu ya hii reason ama ile reason. Then I started learning, started researching vitu kama hizo. Then target yangu sa ile nilikuwa na learn, mimi sikuwa hata akili yangu ikuwa hata hapa Kenya nikiangalia actors, sawa? Nilikuwa nikilearn nikiangalia the best of the best, sawa? So that is why I always knew wale actors tunaweza fanya nao, like tunaweza match. I always knew, I always know, as much as I always know where najua pale craft yangu imefika juu najua mali nilikuwa. So I always knew hizi audition hata ikikuja naweza match, naweza act na actor yoyote huko huko, hata nani.
Damn. So whether nimechukuliwa kwa local program or not, you know you're competing on a different level.
It doesn't matter. Yes, and that's why I started.
And the person who auditioned you knows this is true and huyu itabidi tu
Utaona si tutaenda hapo alafu tufanye. Mi najua, I always know najua level yangu, stage yangu ni kubwa kuliko ile iko available, but that doesn't mean that mi nitaifanya tu kwa kiasi. And also I don't want to go and live at elsewhere so that ati nipate opportunities better. I'd rather be called for a job huko and nirudi hapa. Me, I'd rather build this industry.
live and die in Kenya.
Yeah.
Out of all these international sets you've been in, which one is the most memorable and why?
First of all, naweza taka kusema asante sana kwa jamaa anaitwa Eleni Juma. Eleni Juma, huyo jamaa, hizo siku tulikuwaga tunakaa tu hapo theatre.
Hey.
Kila msanii mwenye amepitia theatre anajua hiyo process.
Yes.
So amuna after set books, mkishaanza kujaribu kuhustle hapo theatre, watu kaa tu hapo chini ya mti nini. So alikuwa anakujanga na van yake kuchukua extras, na hiyo ndio hata wale actors nilikuwa na hang out nao, wale older, walikuwa wananiambia we kaa hapa. Huyu mzee anaitwa Eleni Juma akikuja atatafuta hapa watu wataenda kufanya. Unajua that's how nilianza kuwa introduced kwa hizi set za cinema. You understand? And then I started seeing things being done. In fact, nikiingia kwa set for the first time ya kushoot ilikuwa, siwezi compare set yoyote yenye nimeiona hapa Kenya. Na ya kwanza ilikuwa ya Ya international ilikuwa BBC.
Ilikuwa gani?
Ilikuwa tulifanya Arusha.
Ish, hata sio Kenya.
Ilikuwa series, yeah. Na wameiweka kwa archive zao sahii as in, kama zile vitu zilirun poa. Anyway, tulikuwa Wakenya wengi, ma main characters walikuwa actors wa poa, akina Lydia Gitachu, Sadat Murad, watu wengi walikuwa na actors wa poa sana. And ilikuwa treatment ya like five star. So yeah, nakumbuka kulikuwa na runner na ni mzungu, na kwa set nikisimama hivi nasoma script hapo kwa kiwanja, anakuja na umbrella, anasimama hapo mpaka nakuwa uncomfortable. Sawa.
Damn.
Ananisimamia na umbrella nisichomwe na jua nikisoma script. Tulikuwa na chefs, as in, unajua, yeah, true.
Yani a mini Hollywood away from Hollywood.
Mimi hata nilikuwa najua filming iko hivyo, and I was always audition, like nilikuwa najua, sikuwa na I was not looking for kufanya hizi TV Kenya. I was always doing theater. Napenda theater sana. I was always at the theater, otherwise I'm auditioning for a film. Yeah. So na hiyo kujua na si ati nilikuwa napewa priority ama nini, kwa tu theater na kung'ang'ana na hizo, unajua hiyo process tu, niko hapa nafanya hii play, nafanya hii play, nafanya hii play. Akikuja kuita watu audition, hizi ni sawa, najua nilikuona kwa ile play na unaweza cheza hii role. For come for hiyo audition. Na si zote nilikuwa naitwa, na tunaitwa watu kadhaa, and then kulingana na vile itakuwa ndio itakuwa. And that's how nililand hizo
International roles.
Yes, and
They say when they come to Africa, they look for a typical African look. Hii nimeenda audition mbili za international, nikaambiwa if you wanted a 0.5, enda huko.
Ni mlight sana.
Naambia hapana, niko na nywele ngumu, hawasikii. Nikaambiwa if you wanted an African American, wako wengi. So hizo vitu do not favor me unless wanataka my look anaongea Kiswahili na Sheng, then highly likely I'll be taken. Is that an advantage to you, having this typical African raw look?
I didn't know that I have that look also. But well, I started kweli, okay.
You have that look.
Well, but I started when I was way younger and sikuwa nakaa hivyo. So yeah, sikuwa na beard mob, nilikuwa na beard but kidogo. So I started getting roles because nilikuwa naweza act. Si vile na yeah, well, hizo inaweza kuwa contributing factor for some reasons, but always before you get the role, before you fit, like for looks, first acting ability.
Okay, so acting is the top, look comes second. Delivery.
Yeah, and then okay, this guy can act now. Can you fit the role? Like for The Boy Who Harnessed the Wind, I had to look like the family because I was part of the family. So hata tulifika mwisho wa hiyo audition na Melvin Alusa. And then the only reason maybe mimi Melvin hakupata ni sababu mimi I looked more, yeah, more like, no, more like the family yeah, exactly.
More Malawian. More like the script family.
Kuliko. So hiyo kufit role pia ni important. Hata wewe unaweza pata role international kulingana na kama hiyo family ilikuwa watu wanakaa kama wewe, alafu tukuje na mademu wanakaa kama mimi. Unaona tu, okay, mademu wata audition mdem dark, lakini wataona okay, huyu mlight pia anaweza act na yeye ndio anakaa kama hawa, so huyu mdark automatically amesha, yeah.
Ametolewa.
So anyway, there are a lot of factors to get roles, to getting roles, and yeah.
Unless ni wa South Africa, hapo hivyo nitaingia. But they're not tall again.
Well, no, it doesn't matter kwa TV, it doesn't matter how tight you are really.
Yeah.
Alafu hata hapa Kenya watu wanapenda light skin sana for TV, for commercials, yeah. Alafu as we are growing our own, tunaweza jimake like we don't have to wait for international people to come to look for actors so that you get a role.
Yeah.
Tunaweza jenga film zetu zenye zinafika hiyo standard, why not?
Yeah.
Na upate na tukukasi sisi tunajua wewe ni Mkenya.
Ehe.
Hey, we don't have to look like ati we ni Mkenya, mbona we ni Mkenya unakaa hivi? Kwani hakuna Wakenya wanakaa kaa wewe?
Ah, kuna wengi sana.
Alafu
Zora currently making big waves. Yani everywhere naangalia hizo mapromo, and Citizen knows how to promote their own productions. Ni wewe, As you've seen, my daughter hapa hivi ni Zora, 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 Zora kila mahali.
Yeah. Amenitouch sana. Yeah.
How did you get to act in this series?
Well, unajua, well, okay, well, ukifanya job for some time kuna watu wanaona. So yeah, so just one of those things. I think they were writing the role for, because niliambiwa kitu kaa hiyo, but I'm not sure how true that is. So but nilipigiwa nikaulizwa kama niko available kufanya hiyo role. And then somebody later told me, "Ah, Agengo, kama ungekuwa kufanya hii role ningesikia vibaya sana." Yeah, so then I
Someone thought of you and wrote a role.
Yes. Yeah.
Aha. Nice.
So that is, but because of my past, because that is the footprint, wana follow footprints, you understand? Yeah, naona, okay, hii na hii. Somebody like I know a writer who says he's grown up watching me and he's a very good writer and now he makes good films. Akiandika akosagi kuniconsider.
Nice.
You understand? Because it's not because I'm calling him all the time and asking him, "Oh, give me a chance." No, I have done things. Doesn't matter if they were for free or what, but I've done things that have shown him that I can do this. So akipata chance ananiconsider. Yeah, and hivyo ndo mi naweza ambia kila mtu, watu wasishinde kwa DM wakiambia watu nipe chance. Huwezi fanya hivyo. Like, everybody is looking for these opportunities. Kwani what makes you think you're special ndio we DM mtu tu upate? Maybe zingine zi work hivyo, but
Most of the time it's hard work, show real, hizo ndio vitu zinakupea role.
yeah, push yourself, yeah. Yeah, and then ukitaka kitu si ati si like vitu si kila kitu. We ukitaka kwenda mahali uambiagi mtu ati, "Ah, nionyeshe hapa, nionyeshe." Unatokaga unajua nasikia njaa, ndaenda nikule pale. Same thing, unataka kuact, anza kutafuta. Siku hizi kuna mpaka Google, jua nitafanya nitaenda audition wapi. Hizo vitu si hata lazima, you don't even have to call.
Follow my casting directors hapo social media, they post.
Exactly, yeah. You don't even have to call anybody to start acting. You don't.
Sio siku za KNT na board huko.
Kwanza sisi tulianza hivyo, tulikuja KNT tukaona notice board, na tulikuwa every morning unaamka, unatoka kwako, kaa una fare ama uko nayo, unafika KNT, unakaa hapo, unasoma notice board.
Yeah.
Unakaa hapo unaangalia place gani watu wanafanya, group gani po watu wanafanya audition nini, yeah.
So life is easy. Watu wajitafutie space.
Ona mtu kama Flaqo ni msanii mkali sana, and he tried to inbox people mara ngapi na and akatumia platform yake. Siku hizi unaweza fungua YouTube channel, nani amekwambia? Simu ni yako, unaweza weka kwa Instagram yako, kwa WhatsApp yako. If you know you're that good, watu wataikubali hata
People will relate to your content.
because mi nilianza kuact 2004 na saizi ndio watu wananiona kwa Zora. So how come uta DM tu na we pia uingie tu kwa Zora from DM?
Haiwezi happen.
Do you know, like hata mimi waliniona sana ndio niweze kukuwa considered for this opportunity, because it's just not any opportunity.
Una? It's not a click pap.
Yeah, exactly.
Umekuwa star.
Yeah.
Now that watu wamekuona kwa Zora as Fella, you're quite a popular face. What's the one thing that someone has told you or a fan has shown you enye umeshangaa sana? Can be a good or a bad thing they did.
Siku moja tulienda na rafiki yangu hapo Naivasha kwa lake, alafu so mimi penda tu kukaa mahali kuna watu. So kijana mwingine tu alikuwa na ride bike, akatufuata tu, akatufuata mpaka mi naona tu anakuja nyuma, nashindwa. Anyway, akatufuata, alafu watu tukashuka, tukaanza kutembea, tukienda huko mbele watu wanajaa wanajaa, yeye tu na ako tu huko, hakuji karibu. Akangoja mpaka I think sasa dakika ya mwisho tu hakutoka around hapo, akakuja akaniambia sa ile watu wote wameenda, ati anataka nipige picha na yeye akaonyeshe nyanya yake. Alafu vile alienda akaniambia siku moja atakuwa kaa mimi.
Oh, that is so sweet. Ah, that is so nice.
Yeah, hiyo inanifanyanga nikuwe emotional.
Yeah. Sahi wewe ni star and you're an influencer figure to that small boy. Eesh. Me, I don't know how I will react to that.
Mimi ilinitouch sana, inanifanyanga hata sitakangi kuiongelea juu ilikuwa heavy sana kwangu.
Understandable. I saw somewhere that a lot of gay guys hit your inbox.
Uliona wapi?
Niliona mahali kuna interview ulifanya.
Hiyo nilifanya kweli?
Sasa hawa kaka braza wakishaingia kwa inbox yako hivi, what do they tell you? What do they tell you?
I've been told all kinds of things.
And do you reply it ama ni kublock? First, what do they tell you?
It depends. Okay, iko hivi kwanza. Me, it's just being a human being. Unajua, me, I'm not right ama they're not wrong ama whatever. Everybody anaishi maisha yake vile anataka.
Yeah.
So I don't hate anybody. Alafu vile tu tuna interact na wewe ndio vile tutabebana. So the only reason naweza block mtu ni mtu akinisumbua ama afanye kitu ile namwambia asifanye, ama just being, unajua, una understand. But otherwise ka tunaongea tu vizuri, nikwambie, some people tell me straight up, mi nataka unifanye hivyo.
Ufanye hivyo nini? Like you hey, wako daring.
Ananiambia niende ni ananiambia ati mi nishaambiwa na yeah. And even I know, as I have close friends who are
LGBT.
yeah, and they are not mi hukaa nao, we talk, they are kind, ni wapoa, like ni wapoa yeah.
Like they don't cross that boundary.
So they are not uncomfortable around them, and I know wako hivyo, yeah. But some people wanaweza taka kufanya vitu hata si online pekee, hata kwa places zingine kuna watu wanajaribu kwa unajua ni mpaka unashindwa unaweza unajaribu nini.
Our online wako daring.
Yeah. But ati niko na ubaya, ukikanya mtu akatae ndio mtu nakosana. So me, I have nothing against anybody. Yeah, but I'm straight. So.
Let's make it clear you are straight, but you don't hate anyone.
Yes. Yeah, I am.
How close are you to the role you're playing on Zora?
Well,
How close are you to your personality?
I go well, I'm not violent in the sense I will not beat up my wife if I had a wife. Like if you understand, well, nimewahi kuwa, when I was younger, nimewahi kuwa na instances mbaya mbaya when nimewahi slap mtu nini, but like I would not fight. And then saizi I don't believe in marriage. So
Ah, tell us more. Why?
yeah. So that is, Fella is married and Fella is really trying to, yeah, me, I'd rather be alone or be with my children.
Yes, it's a family man. Why don't you believe in marriage?
Yeah, there are a lot of things. I don't want to feel like I'm responsible for anybody's happiness.
Meaning your partner's happiness.
Yeah, anybody's. Even the way I raise my children, I tell them nobody owes them anything, even me.
Now you owe them, but when they grow up, they don't.
Listen, nobody owes anybody anything.
That is true.
In the real sense of everything.
Adults.
No.
Yeah, in the real sense of...
Yeah, of everything. Of everything. Listen, it's the truth. You only do it out of obligation, out of what you feel. Sawa. But seme,
Yes, for now, I'm raising my daughter out of obligation.
yes, but you don't listen. Do you know you don't owe her anything? You don't.
I don't.
Yes, you are part, like you don't have a, if you didn't have money for food, unaulala njaa. Mtalala njaa tu pamoja.
Hiyo tutalala njaa, hiyo ni kweli.
And si ati utaenda udunge mtu kisu ndio umlete. Like, you understand? Like, if you want to be a responsible person, yeah.
Yeah.
That's why I'm saying you don't owe anybody anything. Like, you don't have to go out of your way. You understand?
I'm understanding. I'm listening. I'm being enlightened.
Yeah. Yes. To live an uncomfortable life, to provide the best for anybody else.
Wow. Okay. Okay.
So,
So now, since you don't believe in marriage, what do you believe in?
no, me I just live my, I don't believe in anything. I live my life like, okay, najua sahii sinasikia njaa, nataka kula, naenda nakula. Okay, sahii nafaa kwenda set, naenda set. Sahii nafaa kulala, nalala. Like, yeah, until I die. So there's nothing more. That's life I'm living.
Is there a name?
Me, I'm just doing what makes me happy.
Is there a name you've put to that lifestyle of yours?
No, why does there have to be a name? Hakuna jina, hakuna shida. Like, si lazima uiete kitu yoyote.
Wow.
Inaweza kuwa tu hivyo. Yeah, shida ni gani?
Mimi nilikuwa nisha come up na hippie, free living. Nisha kukoinia a lot of
Hakuna, mitu ni mimi tu. Naishi tu life tu.
Wow, that is interesting. A thought to think about for myself.
Yeah. But yeah, and always you just do what makes you truly happy. You can't lie to yourself.
That is true.
So you know the truth. Hata kama unadanganya watu wengine, "Oh, I'm happy." You know the truth. Always live your truth if you can.
Yeah.
You don't understand? If you're in an unhappy relationship, why should you stick?
Then just leave it.
Yeah, why,
That one, leave it.
sindio? Watu watakaa hapo for image ndio onekane, ah, si hatujaachana nini. Wakienda home wanalala kwa separate rooms ama, if you're unhappy, why should you take yourself through hell? And what you really have in this world is between when you are born and when you die, you only have,
This period of time that you are given.
yeah, and that is life. So the more we unang'ang'ana kukimbizana na pesa na hizi relationship, na inaisha tu. Siku ile unagundua, ah, hizi vitu zote hata hazijanisaidia, uko hapa karibu na siku ya mwisho.
Well, 1 month.
Aya, so ungeishi tu, enjoy sunlight, enjoy nyasi, nini. Si kila mtu alizaliwa State House. Hatuwezi zaliwa si wote State House. Lazima wengine wazaliwe ghetto. Be happy hapo. You can't do anything about it. Usiibe, usiue mtu. If it's not coming naturally, ukitafuta tu, like, don't go out of your way to be unhappy to get anything material. Yeah.
Materialistic lifestyle. Wow. I never thought about it. I'm going to think more about it. Nick WhatsApp. I am free living.
Yeah.
What is your biggest challenge as an actor?
There are a lot of challenges. So there's no one that is so major. But
Yeah, say like top 3.
well, every time I'm done with a scene, I'm never sure I've done it. Well, I'm never sure it's the best I could have done. Hata nikiambiwa na director, "Ah, yeah, hiyo scene ni poa," ndauliza maswali. I'll keep on thinking.
So you're a perfectionist.
Well, no, I don't know what the term is for that, but it doesn't, I don't, it doesn't have to be perfect, but
Perfectionist ni ule mtu anataka itoke the right way, the way your brain is thinking, you want it to come to life that way
yeah, well, or better.
or better.
Yeah, especially for performance, sipendagi kufanya ni kama ni it's never just anything. So I always want to get into the right, I don't know how to say it.
Element, everything.
Yeah, it's where so that's a challenge because it's always,
It's like you're chasing something that you never reach.
yes, always, always, always. From when I started acting, I've always tried to attain something in my performance, and maybe I'll get to a point where I'll satisfy myself in that way. Yeah.
So that's the only challenge. Another one?
Well, nothing else really, but I'm being typecasted a lot also. I'm not complaining because I need to pay school fees as well.
Hey.
But
Expensive sahi.
yeah, hizo wanafungua sana. But anyway, unalipa tu kulingana na uwezo. Sawa, sitaenda kuua mtu ndio nini. Siku ile sina, tunakaa tu home, tunasoma vitabu za home.
Hakuna
Siku ile iko, tunaenda shule. But anyway, umeniambia challenges.
challenges.
Ingine ni earning as an actor is saizi si when you're employed and you're being paid monthly, uko at least, but it's never, yeah, but it's never, it's always for maybe a 1 year contract ama kitu kaa hiyo, 13 months.
You're secured kidogo.
After hiyo kwanza ka if it's a major project, uishe, utakuwa sidelined kwanza.
Yeah, because now watu wanasema face yako has been everywhere.
Yeah. So yeah, what would you be doing? Maybe 2 years hakuna income.
Hakuna do.
And mimi nilifika point nikasema I've been a hawker, nini, taxi driver, vitu mob, agent wa manyumba, DJ, wale watu, kuna watu wengi wale tumewahi kutana na kwa hizo vitu.
Hey. Umefanya kila kitu.
Hakuna nikiwa wait, hakuna kitu sijafanya. But hizo vitu zote I was always so unhappy.
Understand? I would go.
It was about chasing the money.
Yeah, exactly. And what am I, because somebody else anataka lifestyle fulani, si hata mimi ndo nakimbiza because I'm trying to satisfy somebody else. Especially, many people wanaona wanafanya hivyo, wanajaribu kuweka watu vipoa, and then the people are not grateful at all. And then if kama mtu, okay, the best thing unaweza fanya kama mtu anakuweka kwa hao, analipa nyumba yako, like umefanyiwa kila kitu. We hata as in, yeah.
Is to be grateful about it.
Like hata kama utakuwa na kichwa ngumu, enda kwa kichwa ngumu everywhere else, but hapo tu tulia tu, like unajua, understand, pride, kila mtu ako na pride, but unajua mali ya kuiapply.
Yeah.
So anyway,
Jua mahali ya kuiapply.
anyway, una understand if sikuwa nataka kudivert sana, but if I'm living na wewe and end month inafika, alafu unaniambia hakuna rent, like hujalipa rent, alafu so nyumba ikifungwa, wewe kwani utaishi wapi?
Yes.
Wewe utakuwa nje. Na kama unaona sina na si tunapendana, but ya kunihanda, si utafute hata nusu niambie, okay, niko na hii.
Najua uko down, but kuna hii top up, tusilale nje.
Let me tell you, mi sidhani ka kuna mtu, huyo mtu atakurespect, like hata afanye nini huko ama wapi, utakuwa na atakurespect ya ukweli. Ukishinda ukisema hakuna school fees, hakuna nyanya, hakuna, kila saa mtu akiwa huko, wewe tuma pesa ya nini? Hakuna mtu anapenda hivyo, hata upendi hivyo. Tusaidiane, life ni hard for kila mtu, hakuna mtu anapewa kitu. Yeah. Anyway, nimedivert sana.
Je divert sana. Ni sawa, me I like people talking. Since uli divert to being a hawker,
Yeah, hizo vitu zote I was trying always.
what were you selling as a hawker? Wapi ndio ilikuwa station yako?
Hiyo period kulikuwa na producer.
Uliwahi handwa na kanjo?
Yeah, kulikuwa na producer, kulikuwa na wale waka kukimbia. Ai, unaona, kulikuwa na producer fulani alikuwaga kwa show fulani.
Ai, pole Roba, pole.
So nilikuwa nimeenda extra kwa hiyo show for kama 5 years. So nikamwambia, bana, mi ni actor, naweza taka role. Akaniambia naweza taka job. Naambia nataka job. Akaniambia come kwa ofisi. Nikaenda, akaniambia sasa mimi niko na hizi ma CD, akanionyesha hizi catalog nini, CD za Daudi Kabaka, Fadhili Williams. Si ati wacha nikwambie, music ni poa sana, shida ni kuuza hiyo CD at hiyo point. Unajua it was around 2008 2009.
Ilikuwa 50 bob.
Yeah, well, it was how much, around hapo 50 ama, but hiyo period, hiyo muziki watu wakuwa wanataka kuibuy.
Hizi period ya raga.
Exactly 2008 2009 watu ilikuwa, yeah, hata mi age yangu, unajua kupata hiyo clientele hiyo period ilikuwa bado nilikuwa young, I was in my 20s.
Gasolina, hizo vitu. Ni ngumu. Umekuja hapa Deep West.
Sikuwahi fika hata hapo, nilikuwa tao. Nakumbuka kwanza duka ya jamaa fulani alikuwa musician, alikuwa anaitwa Jerry Joe. Huyo jamaa mpaka mimi I think hata alikuwa ananiona nafunga hiyo duka kwanza nipite.
Yeah, the singer, the singer.
Hiyo alikuwa taki, lakini huyo mzee ameshinda hapa sana. Sasa yapita, mimi nilikuwa napita juu mtu tu aliniambia ati nitabuy. Sikuwa nakosa kumsu. Yaani hapo nilikuwa najua hapa ni hope yangu iko. Siku moja niliweka tu hizo ma CD kwa hao, nikasema hii shughuli ni siendi tena. Nikaachana nayo, yaani ili nichokesha, nikasema zi. Nilikuwa naenda job ingine kuuza manguo, na nakumbuka nilikuwa nafaa kuripoti job 9, but hiyo 9 ndio natoka Mwiki. Sawa.
Najua hiyo uko penye.
Hiyo 9 natoka Mwiki. Sasa sitaki hata kwenda huko.
And then ilikuwa Thika Road two lanes, moja ya kuenda na ingine ya kurudi.
Bas, hizo siku exactly. Na sasa naenda Village Market. Anyway, ndio niende huko. Nikifika huko nilikuwa naingia kwa loo nalala kwanza karibu 1 hour. Nalala kwa loo hapo chini karibu na ball. Loo ya staff, nalala najikunja. Sitaki, nilikuwa, sikuwa na, ni kitu sikuwa, lakini nikipata audition, nimepata, nimeomba ruhusa, hata naweza lipa huyo msee. Unaona? So I was always happier acting. Like,
Which was good because that is a candlelight showing you your path.
yeah.
Like, this is what you love.
Yes.
Hii ndio unafaa kuchase.
Yes, true.
Achana kuwa hawker.
Yeah. Kwa sababu I hate doing everything else. I hated doing, hata kwa act, hata kwa industry. I've never, sijaishika kamera because sitaki, Sitaki hiyo. I know what I want. Nimekuwa na, I know many cameramen wazuri, lakini hakuna siku ile naonanga tu akizibeba wanapita nazo nini, tunafanyaga nao job, sijawahi hata sijui button ya kuwasha ni gani, sitaki kujua.
Hujai kuwa na interest.
Nataka tu kuact. I'd rather nitakuwa na act doesn't, kwa theater, kwa street, wapi mi nita act.
Wow.
Yeah.
Ukasema umekuwa tena caretaker. Hii caretaker ulifanyia wapi?
Nilikuwa inaitwaje, agent.
Agent. Oh yeah, wale I need a house, umeweka namba kwa blackboard kwa store.
Yeah. Watu wanakushuku. Kwanza hiyo job watu wakutrust.
Mi nilikuwa na shuku wangu wote.
Bana, hakuna mtu anakutrust. Kwa nini?
Sikulipi mpaka nipate nyumba.
Haki bana. Watu wanakutreat ni kama tayari we ushawaibia yani. But anyway, nilikuwa nasaidia, niliingizwa na ex wangu. Tulienda kwa kazini yake. So boyfriend ya kazini yake alikuwa anafanya hiyo job. Mi vile niliingia kwa hiyo nikaona ni poa bana, kona TV kubwa nini, anaishi maisha. Nikasema hata huyo dem akaniambia, bana, ongea na mse.
Hapa ndo. Wife anakuempower, girlfriend anakuempower.
Bana, unajua hivyo ndio inakuaga. Sasa unajua unajua sasa hiyo wewe ufikiri wewe unampenda, so ufikiri ni kama unataka una satisfy vitu zingi. Like that is not even what you want really.
Yes. But to survive and make life happen,
Unaona, mi nataka kukaa na yeye, na kama nataka hii, wacha tufanye hiyo.
wacha nikuwe agent.
So nikaenda kuja nikang'ang'ana. At hiyo period nikatafuta Uber pia. So nilikuwa na drive Uber nikifanya hiyo agent. But I think hiyo ndio period tuliachana. Alafu nikachukia hiyo job yani na passion. Sasa I think hata nilishindwa kuifanya.
Inakukumbusha girlfriend.
For 2 weeks nililala kwa hao, hiyo gari ikakuja ikachukuliwa hapo juu nilikuwa nailipiaga. So sikulipa for 2 weeks, wenyewe wakaikujia.
Pole pole.
But yeah, hivyo tu ndio heartbreak inakuwa kitu kaa hiyo.
Character development.
Nikashindwa hizi vitu kwani
Life. What's your one philosophy of acting that you go by?
Live truthfully every moment. Yeah. Hiyo tu kwa sababu every line, every word unasema iko na meaning. Hiyo word iseme ile ukweli kutoka kwa roho yako, hiyo meaning itakam.
Wonder deep. Kama watu wa weed.
Mtu wa weed. Mi ni mtu wa weed.
Wewe ni mtu wa weed. Hey, sawa. Wacha tusiendelee hapo hivyo.
Ni vile ona, unajua ni vile mi najua depth inakuja na experience, so kuna zile vitu naweza ongelea na depth, zile nazi understand poa kama hizo unajua.
Legalize.
At this point.
But unajua we at least weed, we unasema ni mtu wa weed, we weed inakuwakia poa. But kuna watu, yani it doesn't work the same to people.
Okay.
Mwingine anaitumia kidogo kidogo, brain imeenda vibaya.
I think hao ni watu mix hizo. So juu wale watu wote na smoke, mi niliweza kusmoke 98. I know older people.
That means in high school.
Before high school, listen.
Before high school, how did you get it?
Si mean, si kwani ilikuwa kila mtu, kwani siku hizi watu wanatoa wapi? Utakosaje kupata ukitaka?
Sai kila mtu ni kichwa mbaya. People get it easily.
Kuna vitu mob nilifanya vitu worse than kusmoke weed nikiwa primary.
Like,
As in, siwezi sema.
huwezi sema hizi zitachoma sana. But weed. Mi unajua ni those parental errors wenye babangu alikuwa akiona rappers kwa music ananiambia, "Ah, achana nao, watu wanakunywa bangi," hata sio kuvuta bangi, anakunywa bangi.
Wanaikunywa. Mi nishaikunywa nikiwa class 8, unachemshiwa.
Hey, Robo umeva experience.
Nilikuwa na girlfriend akanipikia.
Hey.
Akanipikia chai ya weed akanipea.
Wow.
Nikiwa class 8.
Wacha tusichome sana juu ya weed. Most actors don't watch themselves wakisha shoot program. Do you watch your programs and movies?
No, hata sina TV.
Ah, irony, why?
I don't know. Si hivyo tu. Mi siona hata sahii tukishoot, tuseme vile tuna shoot, sizi angalia footage.
So hata ningeplay hapa hivi Zora, unge feel very weird.
No, nitafanya tu vitu zangu. Naweza watch, najua nini ina happen, naweza sikia.
Yeah, I won't feel weird, but I don't take time like ati sasa nataka kujiwatch. I never do that. I'd rather take time preparing to do the role. Yeah. And then I know niliifanya. So hata nikishatoka huko, si lazima ni watch.
Leave it to the universe to do its thing.
Yeah. And then nikisoma scripts, mimi husoma script yote. So najua show vile iko. Yeah. I don't have to keep watching it. When I nasoma, ni kama ina happen kwa mind yangu.
Oh, ushai replay. You involved in an accident a while back. Gari yako ilioverturn. Ilioverturnia wapi, by the way?
Karen.
What happened on that day? Take us through that day and that accident. What happened?
Nilikuwa nimeenda karaoke Thika Road. Nikatoka, hata unajua nikiwa karaoke sikunywagi pombe. So si hata sikuwa high, nilitoka tu, hiyo ndio ilikuwa niliambiwa tu hiyo siku job imeisha. I think just corona ndio ilikuwa imeanza anza. Hata watu wa clubs walianza kufeel hiyo effect mapema juu people, economy ikianza kwenda chini watu hawana pesa ya luxury nini.
Yes.
So watu wakuji clubs, so sisi hatulipwi. So vitu zilikuwa zishaanza kuwa hard. So sikuwa nalipwa, hata ndio wakaniambia, leo hii ni show ya mwisho.
This is your last.
Yani nilikuwa nalipwa but ilikuwa na ugumu, unaona. So anyway, nilikuwa najua sasa juu karaoke zote zilikuwa zimeisha na hiyo ndio ilikuwa ya mwisho, pia hiyo imeisha. So as I was going home, nilikuwa tu nafikiria venye na need kuuza hiyo gari, nilipe at least nyumba ahead, vitu kama hizo.
Yani ujipange tu mapema for the while.
Alafu yeah. Then I don't know what happened. For some reason nakumbuka tu nikikanyaga brake and then gari ikaanza kwenda hivi. Alafu hapo mbele kulikuwa na shimo, kashimo on my, so
Like the side ditch ama what kind of, ama tu around?
kulikuwa na construction, so unajua hizo za, yeah, so vile unajua si ilikuwa ina skid, haikuwa inaenda ikiroll.
Okay.
So ikaenda ikiskid tu mpaka hapo kwa hiyo shimo. So vile mguu za mbele ziliingia ndani, kama kungekuwa na shimo singeroll. Yeah, vile mguu za mbele ziliingia ndani.
Because niliona hizo picture nikasema, how did you survive?
Nili hata watu walikuwa wananiuliza. I think juu hiyo gari ilikuwa juu.
Yeah, at least ni 4 by 4, but still ili
Yeah, ililala chini.
flip kama chapo.
Iliflip. Hata nakumbuka ikiturn, nakumbuka nikiona hiyo kioo ikicrack, na nilikuwa nafikiria kwanza ilikuwa ina crack, nashindwa fuck, sasa hizi nitatoa wapi do ya kufix? Hiyo ndio kitu nilikuwa nafikiria.
Because sasa, did you get any injuries?
None.
Wow. But at least you're alive and no hurting.
Yes, at least.
So gari, what did you do?
Yes.
Did you sell it as a scrap? Do you still have it?
No. After hiyo nilienda nikaweka, ilikuwa wase fulani wakaniconvince niweke kwa hiyo garage hapo, nikaiweka. Na sikupata do for a long time, wakaanza kunisumbua, wakanisumbua, nikaanza kutafuta vile nitaivuta, nikaipeleka mahali. So hiyo period bado sasa sijalipa rent for sijui how many months sasa. So nikahave kuificha mahali juu sasa tayari landlord alikuwa ashaanza
Ashaanza kuikamia.
but anyway, in the end nili auctioniwa kila kitu kwa hao juu ya rent. So I was auctioned mpaka hiyo gari ikachukuliwa mahali nilikuwa nimeweka.
Pole, pole.
Yeah.
To pay how much debt?
Rent ilienda karibu 2 years, 1.5. Hiyo period tu yote ya corona.
1.5 months. Oh, yeah.
Yeah. Yeah.
So this is March 2020?
No, tunaona 2019.
2019?
Sasa 2019 ikiisha, hapo ndo nilipata accident. Na hapo ndio COVID ilikuwa inaanza.
Yes. COVID ilianza ya 2019 November.
Yeah.
Haikuwa imefika Kenya, but ilikuwa unaifeel.
Ilikuwa imeanza. Yeah. So hiyo period, just before hiyo period, nilikuwa sasa nishaanza kukuwa na hardship za kulipa rent because sasa sikuwa na, I was not acting, so I sikuwa napata roles as in pesa ya acting. But karaoke at least ilikuwa ina sustain, but sasa hazikuwa because clubs walikuwa na
Ilikuwa na kusustain. Kwa sasa imeclosiwa 2019 up around December, and then now
yeah. No, hata before sasa sisi before 2019 tulikuwa tumeanza kufeel hizo juu clubs zilikuwa nishaanza karaoke zishakatwa katwa, imebaki moja mbili na Saa ingine naambia, "Oh, utachukua do nusu ama tuache," unaelewa? As in, ilikuwa ishakuwa hard.
Ishakuwa
So ni hard tayari kubalance kulipa bills, understand? So yeah, anyway, ilianza so tayari nilikuwa tayari nimeshaanza kuwa na arrears. As in, nalipa rent hivi, nalipa bas, napata hii, nalipa hii, nabakisha hii.
deficit. Unalipa nusu ama unabakisha quarter.
So by the time end month inafika, ingine imepile.
Pile.
Yeah, so
So ikapile for a whole year of 2020.
Yeah, 2020, actually 2020 nilikuwa hapo yote. Yeah, 2020 nilikuwa hapo yote, sikulipa hata bob.
So ukaauctioniwa early this year?
No. Hiyo 2020, hapo tu ikiisha.
August, after umefungua country hapo hivyo.
August, around hapo. Around hapo 2020 ikiisha isha, nakumbuka just before August, November, around hapo November, kitu kaa hiyo, around hiyo period. Nikabeba kila kitu.
To clear one point.
Sasa si wanaenda sasa, si unajua sasa sijalipa rent, na huo mtu alikuwa ameanza kuona ni kama
Unamdanganya ama this won't happen kabisa.
Hata nakumbuka, I don't know if nilimtext nikamwambia, I always knew things will change, but huwezi convince huo mtu. Wewe ndio unajua, na huo mtu ana need do yake kufanya vitu zake, so huwezi mwambia tu, "We ngoja tu hiyo do," na ujui hata wewe mwenyewe hiyo do itapatikana lini.
Yeah. The way, when is your next bread? You're not even sure.
Yeah.
So uliishi wapi after sasa household and gari, kila kitu imeauctioniwa?
Nilikaa kwa hiyo hao bila juu bed ilikuwa imebaki, so nilibaki tu.
Oh, he was kind enough to let you continue living.
Well, si sasa unajua yeye aishi hapo, so ameshasema nitoke, but caretaker si yuko, so anaweza, and of course sasa tu hawezi niacha tu nikalenge nje. So hata as much as nimeauctioniwa, anaweza nipatie time ni but alikuwa ananiambia ati, "Unatoka lini?"
Ujipange.
Unajua alikuwa anafuatilia juu anaona hiyo hao ati inafaa
Usikuwe comfortable tena sana.
But nilikaa hapo tu for, I don't know, one week, kama karibu one week na masiku kadhaa. And then kuna best yangu alikuja, nilimwambia, nilimconvince akaenda kubuy hiyo gari kwa auction. Though alibuy, sasa unajua saizi anabuy tu hiyo bei, like
Hiyo tu kama scrap.
Exactly. So but at least kwa hiyo bei, kwa hiyo do alinipatia do kidogo yenye naweza lipa rent, so at least hivyo ndo nilipata start ingine. So nikalipa hao few months mahali, alafu
Ukaanza uka restart life.
kaanza tena.
Umepitia Roba, pole sana.
As in, I think maartist wengi washazoea unafungiwa kwa nyumba mara mob nini. Yeah, but sa unajua mi point yangu ya life si kukuwa mdosi amani. Mi as in, if I'm comfortable, if I can pay rent and get food and get school fees for my children, niko poa. But ati ikikosekana kabisa, nitaishi tu, like si lazima.
You will find a way to survive.
Nitaishi tu. Si lazima.
Hey, mi sijui kama nitaishi tu. Mungu anisaidie.
That's one of the reasons I don't have a girlfriend, because sitaki pressure pia. Sitaki kukua like I have to do this because
But we are very expensive people and demanding at the same time.
I know. I know, I know, I know. And mi najaribu sana kufunza daughter yangu kujua ajitegemee. Like if you want anything, you just, if you want anything, it's up to you. It's not up to anybody. Ndio hata ajue if I'm getting married, I'm getting married because, not because I'll be taken care of. Hiyo it's not in the picture.
Because I love this person and I want to be with this person.
Yeah. Mi tu napenda huyu mtu na sura yake na mguu zake nini. Like sipendi kitu yoyote ingine.
Hiyo ni ngumu.
Hiyo tu. Sa hiyo ndio najua it's very hard, but it's another, like you have to sijui naweza semaje, lazima ufike level fulani ya sijui nini ndio uweze.
It's very hard.
Mi there's nothing like there's nothing important to me in this world. Unajua hivi, like, nothing is important. Na pia nobody is above me or nobody is below me. We are all the same and we're just living. So me fear like,
Hey, you're in a different consciousness.
yes, I don't know. Yeah, that's but that's life, because we're all living and we're all going to die. So it doesn't matter what you do. You just do what makes you happy. Live your truth.
Yeah.
It doesn't matter. Don't, even if hata useme unataka kuacha legacy, you are dead.
So wacha kufuatana na mambo mingi ujitese bure. If unajua mimi truly I'm happy being alone under a tree. Why don't you just uende ukae chini ya mti peke yako, ukaange tu? Shida ni gani? Si lazima uimpress mtu ati naishigi hapa kwa hii bungalow iko na 5 bedrooms nini. Unajua, like
Back to the basic, the important things that you love in life that is not materialistic.
Money is not in the picture. And na apart from stories active, naweza sema tu pesa si basis ya relationship. Money has to be in like nothing kwa hiyo relationship. Mkifika hiyo level, juu mi nasikia watu wengine kusema, "Oh, financial," that is nothing. If mnapendana na pesa ni nothing kwa hiyo love yenyu, hakuna situation hamtapita. Una understand?
It will be easier to conquer stuff together.
Point, yeah, ona point ya marriage ni partnership, na wewe ni mtu unataka kuwa naye forever. So mbona pesa ikiisha tena inakuwa nini? It doesn't matter. Pesa imeisha, okay, lakini mi nakupenda. It doesn't matter. Pesa huisha, na alisema lazima tukuwe nazo forever, na sisi tunajicontrol.
Sio sisi tunazicontrol.
Una understand? Lakini mi nakupenda, imaanishi sasa sina pesa ni makosa yangu. Nataka kulala, lakini nataka kukaa na wewe hapa. Sitaki una understand? Sitaki uniambie ati amka uende utafute pesa.
Yes.
Una understand?
Hiyo kitu ilikuirritate sana, ilikuchosha.
Yeah, I don't know. Yeah, I don't know why would anybody, tumbo yako ndio inasikia njaa. Sasa utangoja mimi ama utakufa njaa? Kwa sababu utakufa njaa nisipopata, si ndio?
Hapana, nitaenda kutafuta chakula nijipikie. Yes.
And then hiyo imeingiana wapi na mapenzi yetu?
Ni njaa tu. Njaa ni njaa.
Weka unasikia njaa na mi sina, unaenda ukule na bado tupendane na usinichukie.
Hey. Okay.
But anyway.
Hiyo relationship ilikuirritate kabisa. You've spoken about your family. How many kids do you have?
6.
Hey, Roba nilikuacha na wawili mwiki. Walifikaje sita?
Ni mwingine watano pata watoto.
Ndio mwingine watano aje? Aya, wacha to count. Mi najua ule wa kwanza.
Ako na wawili.
Yes.
And then five, five, no, five, five, five madem ni watano wale wamepata watoto.
Four. Ni six. Oh, five baby mamas.
Si mmoja ako na wawili.
Yes, the first one. And then now wengine ni 1 1 1 1 1 1 1. Hey, hawakusumbui hao wote na child support.
So niko na saa ingine tunasumbuananga. Kama unajua life tu ya usanii ukweli, utajua tu most of the time vile inaweza kuwa, especially for situation ka hiyo. But life like hakuna mtu aliandika ati lazima ikuwe hivi, so tunang'ang'ana tu na each day as it goes, you understand? So yeah, saa ingine tutasumbuana, saa ingine tutasikizana, but mostly, yeah, nang'ang'ana tu vile naweza.
Yeah.
Mi tu natakaga mtu ajue responsibility ni ya watu wawili na si, like I don't have to have money to have a relationship with my child. Naweza kosa do hata for 20 years, but imaanishi ni dhambi, ama imaanishi unipunish juu
You're broke.
I'm not lying, understand? Like unaelewa? But kuna mmoja sio like sijui nilikuwa najaribu kucommunicate na yeye ndio niongee na mtoto, but I think at some point, sijui kama ni boyfriend yake ama nani, alikuwa anasema ati nikishinda nikitafuta huyo mtoto ataacha huyo dem. So
So this is the third born.
yeah, no, the third born ni mwingine, so huyo ni ndio anafuata third born, huyo ni number 4.
Okay. So first mom.
Walizaliwa around the same year actually, huyo au number 3 na 4.
Ah.
I don't know, maybe tuli grow up time different, mpaka mi ushindwa kwani nani alifundisha watu ati because me I see in other countries even mali watu wamefika na relationships, mtu wakienda tumepata uko na expectant, tuna split bill.
Yes.
Imagine, naona watu wanafanya vitu kaa hizo. Sasa nashindwa hizi vitu, na huku ndio kwanza ni kama mafeminist wako na kichwa ngumu zaidi, lakini ikifika tu mahali pa okay, tumeenda kwa hoteli tukakula, yani Hata saa ya kulipa, yani hata hiyo, hata yuko, hata hakubeba hata bob.
Yes.
But nani alitufundisha hivyo?
My boyfriend will pay.
Yeah, but nani alitufundisha hivyo? Honestly, like honestly, kama tunataka like mimi sikuchukie, wewe usinichukie, ni treat vile unaweza taka.
To be treated in, yes.
Exactly. So
Now, what would you want your kids to learn from you once they grow up?
always to live their truth and just to be the best versions of themselves, kwa sababu it doesn't matter. Wajue tu, mi nawambianga money is not important. Nawambianga hivyo, it doesn't matter kama unaishi Runda ama unaishi wapi, we bora uko happy, uko sawa. So that is the one thing to find what makes you happy. You follow bila like usijali mtu yote anasema nini. You understand? Or you follow kabisa kabisa. Yeah. It doesn't matter. Happiness ni simple sana. Especially kama ushagundua dosi muhimu, happiness ni kitu simple sana.
What do you do to unwind? Sasa umeenda job, umepiga hizi long hours, irregular hours. Apart from hiyo weed yenye umesema, what do you do to unwind and just be relaxed?
Yeah, mi napenda ku drive. That's why napenda, I'll always have a manual car because napenda ku drive.
Nimeiona hapa hivi nje. Nice car.
Asante. Na napenda kwenda long distance tu, nikae mahali chini ya mti.
Wacha kuoverthink na kukaa chini ya mti sana.
Si overthinking, napenda kukaa hapo nisome scripts, nisome vitu za ngoma, nikae tu. Napenda hivyo. Naendaga tu nakaa chini ya mti mahali kando ya barabara, mahali tu hakuna any buildings.
So nikipita mahali nikuona huko chini ya mti na hiyo ni gari yako, ni wave tu nikiendelea.
Utajua tu ni mimi sana sana, lakini huko Kajiado, njia za Isinya huko. Yeah, hiyo area inakaa tu hivyo plain. Yeah. So ama niende zoezi, but zoezi I just see hata juu ya ku unwind, just part of my life. Yeah.
Thank you so much for coming.
Asante.
Finally we are done.
Ah, safi.
Najua umeishi kwa jam and then we had to wait.
Hakuna pressure, hakuna pressure.
But thank you.
Lakini so I'm also sorry for coming late.
No, it's understandable. Hii traffic ya Nairobi mbovu mbovu.
Yeah. Kwanza leo Friday.
Aya, karibu tena. Anytime kuna project, feel free to come.
I will.
Aya. Thank you guys for watching the show. Join us on the next video and make sure you subscribe. See you guys.